Mama na baba zetu mmekuwa busy, mnatoka nyumbani asubuhi saa 12 mnarudi saa 5 usiku. Hakuna hata mtu mmoja anayeshughulisha kujua mtoto ametoka shuleni saa ngapi na amefanya vipi na kuna tatizo gani. Lakini tunawalea watoto kama tunavyolea kuku wetu nyumbani, kama tunavyofuga kuku. Wewe kazi yako ni kutafuta chakula, amekula, ameshiba, wala hutaki kujua kingine kinachoendelea. Kwa hiyo kupitia katika mhadhara huu nilikuwa nawaomba ndugu Waislamu, turudi katika malezi ya watoto kama alivyoelekeza Mtume Muhammad na kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwaombe hasa katika likizo hizi ambazo mnaziona, msiwe mnaagiza watoto kama mabegi kwenda mikoani kwenda kusalimia ndugu. Ndugu ameshabadilika. Wewe unamwagiza mtoto aende Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam kwenyewe wewe hujawahi kwenda kumtembelea ndugu yako. Mtoto anaenda kule lakini anarudi ameshaharibika. Lakini vile vile niwaombe, na kila siku nasema hawa ndugu wanaokuja kutembelea katika majumba yetu, unafika unamkaribisha, anafika, asante, anafika ndugu yako analala, unamkaribisha alale na mtoto wako, awe mtoto wa kike au wa kiume, ndugu ameshaharibika. Unamuona mtu mzima kama mimi nimevaa na uniform, unanikaribisha vizuri, unanipa mtoto wako Hasani nilale naye kwa sababu ya ufinyu wa vyumba, lakini natumia huo muda kumharibu huyo mtoto. Tunazo kesi nyingi za ulawiti na kubaka zinafanywa na sisi ndugu katika familia. Lakini wapo watu ambao wanashiriki, nakuta shehe kabisa anashiriki kusuluhisha kesi kama hiyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, mbali na kutafuta katika kutafuta mali, tushirikiane tuweze kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kutoa taarifa. Kwa kuwa vitendo hivi vinafanywa na ndugu, tumekuwa tukivimaliza katika familia kwa kutozana faini. Sasa we shehe unakaa kabisa Muislamu, umetoka kuswali, unakaa unasuluhisha kesi ya ukatili, inawezekanaje? Kwa hiyo niwaombe jamani, baadaye sisi tukawa na mashehe wa ajabu, tukawa na maaskari, tukawa na viongozi wa ajabu. Niwaombe ndugu zangu tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Asalamu alaikum. Naona sauti zinapungua sasa. Ni kwamba sisi hapa mnavyotuona tumelelewa vizuri. Sheikh Kabeke hapa amelelewa vizuri. Mwenyekiti wa CCM wa kata amelelewa vizuri, diwani amelelewa vizuri. Ndio maana amesimama kama mwanaume kuweza kuhakikisha kwamba anaongoza katika sehemu yake ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Sasa jiulize, tutakuwa na jeshi la aina gani baadaye kama tutaendeleza hivi vitendo? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu tuweze kuhakikisha kwamba tunatokomeza hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia.